Nisimlete? Nisimlete? Mussa Azzan Zungu. CCM oye! Sasa kabla sijampa nafasi ya kusema, namtambulisha rasmi kwenu kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, Mussa Azzan Zungu. Huyo ndiye ambaye Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imejiridhisha kwamba kwa muda aliyokuwa mbunge ameweza kuitumikia nafasi yake kwa ufanisi mkubwa. Lakini vile vile Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imejiridhisha kwamba muda aliyokuwa naibu spika amefanya unaibu spika wa viwango. Lakini pia Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imejiridhisha kwamba huyu ni mtetezi, mtumishi na mtu aliyepania kuwatumikia watu wa jimbo la Ilala. Kwa hiyo tunaomba kura zote za ndio kwake, kura zote za ndio kwake, na ndio mgombea pekee katika wagombea wanaogombea ambaye ni luteni wa jeshi la anga mstaafu wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Hapo vipi? Naomba Zungu uongee na wapiga kura wako dakika moja.
CCM oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, kwanza nakushukuru kunipa nafasi hii. Umenipa dakika moja.
Sio moja, wewe ndio mwenyeji hapa, tamba unavyotaka.
Mheshimiwa mwenza, mgombea mwenza nafasi ya urais Dr. Nchimbi, naomba kwanza kukushukuru sana kuja kwenye jimbo letu. Jimbo letu ni jimbo la biashara. Jimbo letu halina shida mazao wala bei za korosho wala bei za mbolea. Hapa ni biashara, kukusanya kodi, kuipeleka serikalini. Kama alivyosema diwani, halmashauri ya manispaa Ilala imekusanya bilioni 130. Target ya mkurugenzi huyu mpya ambaye tumeletewa pamoja na madiwani hawa wapya wanaingia na wale wa zamani ni bilioni 170 kusaidia wananchi na mfuko wa serikali. Mheshimiwa mgombea, nakushukuru sana kwa namna Mama Samia alivyoteua watendaji. Jana natoa mfano halisia kwa namna kazi zinazofanywa na watendaji wa taasisi mbalimbali Tanzania. Jana saa 12 jioni nilipigwa simu na message kutoka Almas Kasongo, mdau wa Ilala. Wananchi wanajengewa barabara katika mitaa baadhi ya Ilala, miundombinu ya maji taka imekatika na maji taka yanaingia ndani ya nyumba za watu. Jana Mheshimiwa mgombea, kuanzia saa 1 mpaka 8 ya usiku, mimi, DC, diwani wa Ilala, mwenyekiti wa kata Ilala Habibu na mkurugenzi hatukulala. Tumewasiliana na TANROADS mpaka saa 8:30, saa 9 TANROADS wametoa kibali. Shida iliyokuwepo, DAWASCO wamejipanga vizuri, maji safi na maji taka. Hii barabara hapa ni mradi wa Benki ya Dunia. Hatuna mamlaka kukata barabara bila TANROADS, bila consultant na bila Benki ya Dunia kukubali. Kazi yote mgombea imefanywa usiku mpaka asubuhi. Saa 12 asubuhi kibali kimetolewa kwa bomba la maji taka livuke kutoka upande wa kule kuingia upande huu na kwenda baharini. Nani kama Mama Samia? Nakushukuru sana mgombea. Watendaji hawa TANROADS, DAWASA, TARURA, mkurugenzi wa jiji, DC, mwenyekiti wetu wa chama wakati na diwani, kwa kweli nawapongeza sana kwa utiifu na kuwajali wananchi. Tunaomba wananchi, diwani kazungumza kidogo, mnajua tulichokifanya Ilala, mnajua aina baba, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii barabara isiyo siara.
Ni wewe tumekuja. Ungekuja juzi, leo ungepita hapa kwenye lami. Barabara za Ilala, Udoe, Kariakoo, Upanga zote zinawekewa lami. Hospitali kubwa ya vitanda zaidi ya 300 tayari inajengwa katika kata Mchikichini kwa bilioni 5 na milioni 300. Leo tunao madiwani hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo hili watu wanasema limetulia. Halitulii vipi? Linatulia sababu tunashirikiana wote, mabalozi, wenye viti, makatibu, madiwani, wote pamoja. Tuna mwenyekiti wetu wa mkoa, tuna mwenyekiti wetu wa wilaya, tuna katibu wetu wa wilaya, kamati za siasa zote tunafanya kazi kwa kushirikiana. Ndio maana unaona mambo yanakwenda, mambo yananyoka. Niwaombe, tarehe 29 tunakwenda. Tulikuwa na Simba Day, tulikuwa na Yanga Day, tarehe 29 ni Samia Day. CCM oye! Twendeni tukampambe rais wetu, tuoneshe umma, tukajitokeze, tupige kura. Idadi ya wapiga kura isiwe chini ya 90% na ushindi usiwe chini ya 90% kwa Mama Samia, mweza, mbunge na madiwani Tanzania nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, mweza mgombea kiti cha urais na makamu wa rais, tuna wabunge wa Segerea walikuwepo jana, Ukonga alikuwepo na Kivule. Hawa ni timu na jeshi kubwa la mama wakishirikiana na madiwani katika maeneo yetu. Niwaombe wananchi kwa heshima na taadhima, mambo mazuri yanaendelea kuja. Kuna mradi wa maji taka ambao ni kero kubwa sana katika eneo letu la Kariakoo, Ilala, Upanga. Mradi huo tumeshapata pesa dola milioni 70 kutoa maji na kuyapeleka Jangwani na kuyashusha Buguruni na hatimaye yakasafishwa. Huyo ndio Mama Samia. Mwendo kasi wenyewe mnaona namna barabara zinavyobadilika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na hasa ambayo fursa kubwa tulizipata katika jimbo letu. Naomba sana wananchi, wakazi, wakereketwa, wapenzi, tujitokeze. Tujitokeze tarehe 29 tupige kura kwa watu watatu. Mama Samia amechukua nchi baada ya rais wetu Magufuli kufariki. Mungu amweke pema huko alipomchukua. Ameichukua nchi, watu wengi wakambeza kwa hawezi. Matokeo yake kaitekeleza ilani kwa kipindi kidogo, kama kakaa madarakani miaka 10. Hajamaliza mwaka moja, tumeingia kwenye korona. Mama kahangaika kunyanyua uchumi, uchumi wa dunia ulianguka kutoka 7% na sisi tukashuka mpaka 3%. Mama anarudisha uchumi, mama anarudisha uchumi juu, na sasa tuko 5.8. Na kipindi kifupi kijacho tukimpa miaka 5 tena tutakwenda kwenye uchumi wa kati. Niwaombe viongozi wetu wa dini, dini zote tunawaheshimu, tunawapenda, tunawategemea nyie kuwa sehemu ya kusimamia amani kwenye taifa letu. Tukemee maovu ya watu ambao wataleta mgawanyiko na mpasuko kwenye taifa letu. Tukae na mama, tumsikilize mama, na rais mkimtaka ni rahisi kumpata. Juzi alikutana na rais wa chama cha wanasheria. Mama anafikika kwenye mambo ya kitaifa na hasa mambo ya umoja. Rais wetu huyu aliwarudisha wapinzani wale kimbia nchini na kwenda nchi za nje, warudi Tanzania, tuishi pamoja, tushirikiane, tujenge taifa letu. Nawaomba wananchi, naomba sana vyama vya upinzani, vyama ambavyo vimeingia kwenye uchaguzi na vyama ambavyo vimekataa uchaguzi, wale vyama vilivyokataa uchaguzi, wanachama wao, njooni mumpige kura Mama Samia. Njooni mumpige kura Mama Samia na mwenza wake na madiwani na mbunge kwa Chama cha Mapinduzi. Kama upigi kura hapa, huko ulipo, chagua Mama Samia, mbunge na diwani. Tunaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa. Mama ameahidi anataka uhuru wa haki, amani Na kuwe na umoja wa taifa. Tusimame pamoja, tusimame pamoja kwenye taifa. Nchi nyingi za majirani zilizotuzunguka zinapita kwa kipindi kigumu cha ugomvi, cha malumbano kati ya wenyewe kwa wenyewe. Sisi ndio kisiwa cha amani. Tusiharibu amani hii, tutashindwa kufanya mikutano, tutashindwa kufanya ibada zetu, tutashindwa kupeleka shule watoto. Watakaoumia zaidi ni watoto, wazee na kina mama. Tunaona namna mama kunyanyua biashara zenu machinga, mko hapa, mko hapa machinga, na pesa zinatolewa na mikopo mnapewa. Muungeni mkono mama. Fujo za mgambo tunazimaliza, fujo za askari wahuni tunazimaliza. Mama nawapenda, tunaomba sapoti yenu wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mama kakubali kaweka moyoni, na nyie tumweke moyoni. Samia Day tarehe 29 tujitokeze tukapige kura ndio. Mheshimiwa Mwenyezi Samani, Mheshimiwa Mweza, nakushukuru sana kwa namba, na mimi nakutakia heri, nakutakia dua wewe na rais, mshinde vizuri, mtuongoze kwa miaka 5 hii inakuja. Asante sana.